Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, washikaji wangu sehemu zote ambapo mpo. Kwa wale wote ambao wanatizama na kwa wale ambao wanasikiza, nawapa shavu kabisa. Niite Ahmad Khalif, kijana mashavu mashavu. Hadithi zangu ukizipenda ziite heka heka za Khalif. Kama kawaida, napenda kutabasam, nisicho kienzi ni ushambwega. Ushapata bamzina we. So leo ningeweza ama ningependa kuweza kuzungumzia watu wa aina 14, watu ambao wanahisi wanamiliki dunia. Na labda kabla niweze kufanya hivyo, kumbuka tu usiniite msiri wako kwa sababu wajua ukinipa mbeo ukinipa daku maneno tena nayaweka parawanja. I say zidi kimbia pale kwenye YouTube channel ya kwetu, zidi kubonyeza alama ya subscription, alama ya kengele pia, ili muda wote tunaweka taarifa zetu unakuwa kwanza kuweza kuzipokea. Zidi kimbia pale kwenye YouTube, unaandika tu DURB Radio, kisha unatuongeza following ya kwako. So nambari ya kwanza kwenye hiyo listi tunasema kwamba ni mke wa polisi. Mke wa polisi anahisi kwamba anamiliki dunia. Kwa nini? Mume wake ndio huyo analinda sheria. So wewe ukijaribu kumgusa, ukijaribu kufanya lolote lile, yani anatembea kama kifua kiko juu, mabega yapo juu, mashavu ndio hayo unayaona, kwa sababu hana wasiwasi. Maana kujaribu kumgusa, kumbuka mume wake ni polisi. Aise, huyo ndio mtu wa nambari ya kwanza. Mtu wa nambari ya pili ni wafuasi wa dini ya Prophet Owuor. Mimi nasema tu hawa watu nakwambia uwezo kabishana nao. Mke hapa tumeweka mjadala, ye kazi yake ni kupinga na wewe kazi yako ni kuweza kuunga mkono, hautotoboa. Yaani atakupinga kabisa. Yaani hawa watu hata kwenye masuala ya dini ukija kumweleza kuna vitu ambavyo nyinyi mnafanya vibaya, mnafaa kurekebisha, nyinyi mnafanya hivi na hivi haifai. Huyo mtu nakwambia mtaja kuwa maadui, hamtakuja kuelewana. Fresh. Kama nadanganya, kama nasema ukweli, zidi kimbia hapa kwenye comment section tuweze kuelewana. Mtu wa tatu, nikiwa bado kwenye dini, mtu wa SDA. Hawa watu wa SDA nakwambia hatari sana ndugu yangu. Hawa watu pamoja wanakipiga tu kila siku zao kwenye kwaya pale hivyo. Nakumbuka ukiwa pale kwenye SDA, kama unajua huna mavazi ya kutosha, wewe jua tu basi utasema basi afadhali kwenye dini ya Uislamu kanzu unaweza ukavaa kanzu moja kila Ijumaa na ikawa sawa tu, hakuna yule ambaye atakwambia tia huyu jamaa anavaa kanzu moja au nini. Lakini pale kwenye hii dini ya SDA jaribu kurudia nguo. Ndio siku ambayo sasa umbea wako ndio utakuwa yani unazungukia pale kwenye vikundi vikundi vya vijana kina mama na nini pale. Umemuona leo ile aliyovaa Jumamosi iliyopita na amevaa leo ni kama ameanza kuishiwa fresh tu. Watu wanne ni hawa niseme mademu ama michepuko wa watu ambao ama wanaomiliki M-Pesa, kisha akachukua mchepuko wake ama demu tu fulani akamweka pale. Hao wasichana wanaofanya kazi kwenye M-Pesa hizi agents, wabovu nakwambia ndugu yangu. Unaweza kimbia pale kwenda kutoa hela, wewe unatulia usubirie labda akueleze mahali hiyo agent number ipo nini. Da, utasubiri karibu dakika 2 3 5 za katika, ndio ukimuuliza anakaa tena sekunde kadhaa ndiye anakujibu. Yaani hawa watu tena kisikia kwamba unataka kutoa shilingi 100 ama 50, ada da, ndio dharau yazidi kuongezeka. Sijui ishakuwa kwa experience gani na akina dada ambao wanafanya kazi kwenye M-Pesa. Hebu zidi kimbiza comment pale kwenye comment section tuweze kujua. Na nambari ya 5 ni caretaker wa ploti. Hawa caretakers nakwambia wanahisi kana kwamba land yenyewe ni yao, plot yenyewe ni yao, shamba lenyewe ni lao, dunia wanaimiliki wao. Kwa sababu akishaelezwa kwamba tarehe 5 ikifika kila anaishi hapa awe amelipa kodi ya nyumba. Nakwambia basi hata kama ni simu utakatiwa mle ndani, kama ni maji utakatiwa mle ndani, kufuli utawekewa, na wale ambao wana uwezo hata wa kung'oa mabati watang'oa. Hawa caretakers kidogo ni balaa ndugu yangu. Hawa wanahisi ni kama wanamiliki dunia. Maanake kumbuka yeye amepatiwa sehemu yake, anaishi bure bila kulipa hela. Mwisho wa siku pia atalipwa, maanake ndio caretaker wa pale. So hana shida ya chakula, hana shida ya mavazi, hana shida ya kuweza kulipa kodi. Ila wewe hebu jaribu tu tarehe 5 ipite, utafanyiwa masiara ndugu yangu. Fresh. Nambari ya 6 ni mke wa chifu. Mke wa chifu ataingia hata pale sokoni, atachukua deni ya mama mboga.
Amwambia nitakulipa baada ya wiki. Shilingi ngapi? Ai, shilingi 200. Fika pale kwenye ofisi ya chifu eti kwamba unataka kuhudumiwa. Ukimaliza hiyo chifu anakuambia fresh, mke wangu aliniambia alikuwa na deni yako ya shilingi 200. Sasa hii huduma ambayo nimekupatia ni ya shilingi 600. Sasa wewe ukitoa hiyo shilingi 200 inabaki 400. Sasa mimi nakudai shilingi 400. So inabaki kwamba hata wewe ndio unadaiwa sasa. Ogopa wake wa chifu hawa. Da, wanaona kama wanaimiliki dunia. Mkamba ambaye ana ufunguo wa maji. Sipendi kuingilia masuala ya kuweza kuzungumzia mambo ya watu wa kutoka lugha fulani ama fulani, ila huyo akimiliki ufunguo wa maji mtaona shida. Akiwa amepatiwa maagizo kwamba saa 6 mpaka saa 7 ndio muda wa kuchota maji, nakwambia kabla ifike mida ya saa 6 hamtochota maji, na baada ya saa 7 hamtochota maji. Kama hujachota maji kutoka saa 6 hadi saa 7, na hata kama umepanga laini pale, hata dakika 2 haitopita atafunga. Hawa watu wanafiki nakwambia. Kama ushaishi utajua tu. Mimi siko hapa hivi kuweza kumtaja mtu kwa njia mbaya. Wewe mwenyewe utaniambia pale kwenye comment section. Alafu nambari 8 ni hao watu ambao wanavaa miwani. Hao watu ambao wanavaa miwani mimi namuogopa. Yaweza kuwa ni miwani ya starehe, yaweza kuwa ni ile ana shida ya macho. Lakini wengi hao ambao wanavaa miwani kwa starehe, wachungana nao. Mtu anaweza kuwa anajidanganya kwamba ameteremsha miwani chini, kumbe wewe anayeangalia chini, kumbe anaangalia kule kushoto ama kulia, ama anakuangalia wewe direct kule. So wewe uko unazungumza maneno ya kwako, anakupima tu. Yaani hawa watu, alafu tena wakitembea wanahisi kana kwamba dunia ni yao. Mabega juu, yani mashavu mashavu kabisa tena. Hisia watu waweze kuogopa. Wale jamaa ambao wanafanya kazi kwenye CDF, hawa watu tena hatari ndugu yangu. Au ukiwakosea wewe jua basi mwanao kama anahitajia basi aliyotopata. Hawa tena kama uko kwenye mrengo mmoja wa kisiasa nao, wewe jua tu basi mambo yako yatanyooka. Ukitaka hata uweze kufanya harambee nyumbani kwako ama kwenye kanisa ama kwenye msikiti ama wapi popote pale, mradi tu wewe hausapoti hiyo serikali ya wakati huo ama chama cha wakati huo, basi wewe jua tu ushatumbukia nyongo. Juhudi zako hamna msaada ambao utapata hata shilingi moja hivi. Au utapata. Basi hapo utakuwa umetondoboa na kuambia aise. Hawa watu chungana nao sana, wanaiona kama wanamiliki yani dunia kabisa. Akitembea hapo kwao maskani kabisa, Wajua ni mjomba wa mtu, ni shangazi ya mtu, ni ndugu ya mtu, wapo pale tu. Hizo ofisi mimi nazijua sana. Hapo pale hapo kazi hupati tu hivi hivi tu. Hizo ni zile zawadi ambazo unapatiwa kwa kukua loyal sana. Wewe ushakuwa chawa kabisa, labda mbunge, ndio basi anaona kupe zawadi ya kupatia kazi fulani mle ndani. So chungana nao watu. Nambari 10, Luos. Hawa watu bana, kama kuna mtu ana kiburi ndio huyo ambaye nimemtaja. Kiburi ana 100% ongeza 10 ama 20 ukipenda. Manake ukitaka kujua tabia zao, aidha hebu kimbia kwenye tamasha zao walio, nakwambia utapata kwamba yani they're very proud people yani. Yani mtu anaweza kuwa hata hana lolote nyumbani, lakini atakavyofika pale kwa kishindo nakwambia utadhani anamiliki dunia nzima. Hawa watu ogopana nao. Hawa sijui ni waweke ama vipi. KDF, wanajeshi hawa. Wanajeshi wa nchi kavu. Hawa watu hatari bana. Watu hatari sana. Wao wanahisi wanamiliki dunia. Anaweza kukukosea na hakuna sehemu ambayo utampeleka. Manake kwenye mkono ndo huyo basi anaweza kakuchambua vibaya sana. Ukileta silaha basi ndo yuko kwenye maji yake anayogelea. So fresh tu. Unaachia kabisa. Hao watu wengi kwenye laini yao. Wanafunzi wa vyuo vikuu. Nimegonga ndipo haswa. Hapa hivi nakwambia mzazi, unaweza ukachanganywa. Mama, wajua kuna mradi ambao tunafanya tunahitajika na shilingi kama 10,000, 20,000, 30,000, wewe ukaweza kutoa pale, basi ndio mtoto anageuka kuwa fashionista. Yaani pale kama ni mitindo mpya ya kisasa ambayo imetokea, tena anajua kuyapiga. Ikifika kwamba nataka kuturudisha kule kwenye TBT, basi yeye anajua tena kuyapiga fresh. Yaani anapiga, yani tunaita yani jamaa ampiga look au vipi? Piga look, yani drip kali sana fresh. Ukimwona hautajua kama mwanafunzi.
Ila wacha malize chuo kikuu, amepata shahada ya kwake, anakuja kwenye uhalisia dunia hii chungu bana, ndio unaweza kujua kumbe mambo tofauti. Ila wakiwa pale kwenye chuo kikuu wanajiona kwamba wanamiliki dunia. Kwenye orodha yangu kama unahisi kuna mtu namwacha nje, unaweza ukamuongeza. Hawa nayo kile wamedanganya hapa, lakini sawa tu. Mafans wa Manchester United. Asema mafans wa Manchester United pindi tu anapofunga bao moja basi dunia nzima lazima iweze kujua. Ila wakati wa mwisho mimi niliona tu Arsenal ndio walikuwa na tabia kama hiyo. Kwa hivyo wacha niseme mafans wa Manchester United pamoja na mafans wa Arsenal. Kwanza hii juzi ambao waliweza kuwapiga Liverpool. Yani watu hawapumui pale mtandaoni. Wajua? Ama niseme tu mafans wa mpira kwa ujumla. Alafu ya mwisho ni walimu wa PP1. Hapa mwana, kama hujalipa karo ya shule, jua tu mtoto wako basi ataweza kuchambwa vibaya sana. Atachambwa sana. Mamako ataweza kalipia hata hela ya chakula, unakula chakula chetu bure. Maana kumbuka huyu mtoto mdogo hata haelewi masuala ya kusaka hela ni nini. Wewe unampandikizia maneno jamani. Hawa walimu hisi kana kwamba yani manake muda mwingi kumbuka na spendi na mwanao. So inabidi umpe heshima na yeye pia ashajua hilo. Ha? Unajua pale ndo msingi wa elimu. So hawa pia ni hatari kivingine. Wanajiona kana kwamba wanamiliki dunia aise. So fresh tu. Mimi orodha yangu inaishia hapo kwa nambari 14. Kama una ya kuongeza, zidi kimbia pale kwenye comment section, zidi kutufollow pale kwenye Facebook DURB kwa maandishi hapo una search radio DURB Radio, kwa matamshi ni Durb Radio. Zidi kutufollow pale kwenye Facebook, kwenye YouTube channel yetu vile vile unaweza kusearch DURB Radio kisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili muda wote tunaweka taarifa zetu unakuwa kwanza kuweza kupokea. Aise, niite Ahmad Khalif kijana mashaba mashaba, nachopenda ni tabasamu, sipendi ushambwega. Hadithi zangu napozienzi zinakufika mtimani, unaziita heka heka za Khalif kila siku. Jua kwamba Durb Radio ndiyo mpango mzima. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Peace out.
Kwa timba kali za Afrika, Durb Radio ndio mpango mzima.